Mvua tu wakati inanyesha iliharibu hiyo barabara, alafu na mashamba tena. Mashamba ikaharibiwa, hakuna shamba hata mmoja hapo. Hata kesho hakuna, hii barabara haipitiki. Hata miguu peke yake imeharibika kabisa, ambayo haitasaidia tena. Kama hakuna mtu mwenye anaweza kusaidia hapo, tunafikiri tu ni kufutu. Hii maporomoko inatoka tu kwa mlima, alafu ikifika pande hii inaanza kujisanya. Sasa imeharibika, imeharibu sasa mashamba, imeharibu mashamba mingi. Hata masaa kama hii mvua inakuja masaa kama hii inaweza kupeleka hata ng'ombe, mbuzi, hata na watoto naye ya shule. Kwa hivyo hii maporomoko iko inaharibu sana.
So, tumekuja hapa tukitaka kuelekea upande wa Nyangaita na tukafika hapa hii mtoni ya karibu na Marich, tumepata mafuriko kubwa. Imebidi tumekaa hapa karibu zaidi ya nusu saa ili tungoje hii maji iweze kupunguka kidogo ndio tuweze kupita. Vile ambavyo tumefungwa na mafuriko hapa zaidi ya nusu saa, na nataka niambie wananchi wa hapa wa kaunti ya West Pokot na hata Sigor kwa hasa kwamba muwe waangalifu. Mtu usijaribu kufuga mto ambaye imefurika, unaweza sombwa, unaweza bebwa na ilete maafa na ilete hatari. Watu waende maeneo ambayo iko juu, ile maeneo ambayo tunasema ni raised, kuliko sasa kukaa mahali ambapo mafuriko inaweza kutokea na ilete janga na ilete maafa, kama vile ambavyo sasa tunaona imeanza sasa kunyesha na sehemu nyingi magari na kwama, watu wanasombwa. Sasa zile tuliona hata majerikani zimesombwa kupitia hapa. So tukaomba tu kwamba isiwe mtu, iwe kama ni vitu vingine na miti ni sawa. So watu wawe waangalifu wakati huu, na watu sasa wawache kupanga panga hii masafari ambayo ina sababu sana wakati wa mvua hasa.